Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Usiache kusubscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele. Kama tayari upo hapa, basi wajulishe ndugu, jamaa na marafiki kwa kushare nao link, kwa sababu tuna lengo la kutembea pamoja na kujifunza pamoja. Naam, sasa leo ni Alhamis nyingine ambayo tunakutana kwenye kipindi hiki cha Chumba cha Tatu, na leo kwenye Chumba cha Tatu tunatizama mapenzi au love kama wanavyoita wazungu, vipi yanaweza kuvunja mahusiano. Kumbuka tuko kwenye mtiririko ule ule ambao tulianza nao toka sehemu ya kwanza, na hii ni ya nne ambayo itakuwa ni ya mwisho. Vipi yanaweza kuvunja mahusiano? Sasa hapa hatutizami tena sera ya mapenzi majani au mahaba. Hapa tunatizama sera ya mapenzi huba. Sehemu ya kwanza tulifafanua vizuri sana. Tunasema hizi na tulisema hizi ni nafsi tatu tofauti. Kwa hiyo kama hujabahatika kusikiliza ili unielewe hapa, rudi kwenye sehemu ya kwanza ya Chumba cha Tatu ambayo pia kwenye intro tu ukiingia kwenye channel hii unakutana nayo. Kwa nini tunabaki na huba na tunaachana na majani na mahaba? Kama ulipata ufafanuzi wa mwanzo, ni kwa sababu ndio mapenzi pekee yanaweza kusababisha mahusiano kufa. Wazungu wanaita real love, yani mapenzi ya kweli yanapojitokeza, yale mahusiano ambayo yalikuwepo awali ya kuigiza au ya bora liende, tupo tupo tu, basi inapojitokeza hili mapenzi yale tupo tupo tu yanavunjika. Sasa yanavunjaje? Ndio swali ambalo utakuwa umebaki nalo kichwani. Amini nakwambia kwamba huenda kuna mtu yupo kwenye mahusiano na wewe kwa sababu ya pesa zako, huenda ni kwa sababu ya figa yako, umbo lako ni wow, mwa. Kila mwanaume akitizama anavutiwa na wewe. Lakini siku moja akitokea sasa yule ambaye moyo wako unampenda kweli. Tulishazungumza kupenda kwa kweli hakuna sababu kabisa. Ni kama vile tu ambavyo anazungumza yule kiumbe wa kusadikika ambaye haonekani, chunusi, anaishi kwenye maji. Mtu kachukuliwa na chunusi, tulifafanua pia. Ni mfano wa hayo, ndio kitu ambacho tunakizungumza hapa. Kwa hiyo akitokea huyu, yani kwenye mahusiano ambayo uko nayo sasa hivi unahisi kabisa yale mapungufu ambayo unayaona, mapungufu ambayo ulikuwa hata huyaoni, kwa sababu amekuja mtu wa kweli sasa ambaye moyo wako, yani huyu umeumbiwa wewe, kwa lugha nyingine tunaweza tukasema. Kwa hiyo hapa mapenzi yale ambayo walikuwa watu wanaishi kwa mapenzi mahaba au majani, automatically yanavunjika. Yanavunjika. Ndio tukasema mapenzi ya kweli yanavunja mahusiano ya awali, mahusiano ambayo yalikuwa ni propaganda, yapo yapo tu. Ushavumilia visa vingi na huoni mabadiliko. Nafsi ikipenda huwa haina sababu, haioni kitu zaidi ya upendo. Ndio kawaida ya nafsi. Sasa kwa sisi wengine kama sio na utakubaliana na mimi, kama sio wewe au rafiki, basi ni ndugu, jamaa, jirani. Uliwahi kuona ameachwa, ameachwa kabisa, na yule aliyeonekana kama ndo amekuja kuziba pengo lake, ukimtazama huoni anamwingiaje huyu aliyeachwa? Huoni uzuri wake mbele ya yule aliyeachwa, na wakati mwingine hata huoni, wakati mwingine hata kipato pia kazidiwa kabisa. Nakwambia, unajiuliza, tunakaa mimi na wewe tunajiuliza, na mwisho kwa vile hatupate majibu, kwa sababu macho yetu hayatizami kwa upendo, mwenzetu aliyeacha macho yake yanaona upendo tu, basi mimi na wewe tunaweza tukajikuta pia tukasema karogwa yule, sio bure, mwanamke gani yule, au ukasema mwanaume gani yule, upuuzi mtupu. Sijui unanielewa? Anaacha mtu mwenye pesa anaenda kuchukua mtu mwenye shida, kwa sababu sisi tunaozungumza hayo hatuoni kwa jicho ya lile la mapenzi, hatuoni, hatumtazami huyo kwa mahaba. Kwa hiyo hatuwezi kumuona kama yeye anavyomuona. Ndio maana mara kadhaa huwa anasema mbaya hayupo, hakuna mtu mbaya, bali huwa hajakuvutia wewe. Ndio maana unamuona mbaya, unaona mkejeri na unatoa kila kasoro. Lakini ajabu kwamba baadaye unatambua kwamba na yote unayoona kuna mtu anateseka kwa ajili yake, kuna mtu analia kwa ajili yake, anaumia kumkosa kwake, na yeye anaweka pozi zote. Mara zote sisi tunateswa kwa sababu hatujakutana na wale walioumbwa kwa ajili yetu kabisa. Nakwambia, amini hivyo. Hata uwe na mali vipi, mapenzi yakisimama, basi pesa haina thamani.
Ndio mwimbaji mmoja wa country ambaye huwa anapenda sana kusikiliza nyimbo zake, anaitwa Don Williams, ni marehemu kwa sasa. Katika kibao chake cha We Got Love, anasema we got something money can't buy. Tuna kitu ambacho pesa hakiwezi kununua. Na alienda zaidi akasema we got something everybody can see. Kila mtu anaona, huwezi kuficha. Kitu ambacho pesa hakiwezi kununua au huwezi kukificha kinapokuwa kwenye uhalisia wake ni mapenzi. Ngoja nikupe mkasa wa dada mmoja. Ni mfanyabiashara ya ngono. Aliniambia aliwahi kukutana na kaka mmoja, akajikuta anajuta kwa nini akakutana naye wakati yupo katika biashara zake, yupo katika udangaji, yani alijuta kabisa. Anasema huwa desturi, ananisimulia, ya wafanyabiashara ya ngono, akiingia na wewe ndani huwa anavua nguo, anajiweka kitandani, ufanye unachotaka kufanya, umalize ili ondoke. Na huwa anakuuliza mbona umalizi? Lakini kwa huyo alikuta anafanya naye kama mumewe kwa hatua kabisa zile ambazo anafanya, yani romantic ni yani kabisa, na alikuwa hatamani wamalize, na alijikuta kalala huko huko, na pesa pia akaikataa. Anasema kutoka hapo pia alijikuta anajutia kwa nini kajiingiza katika uchafu wa ngono. Sasa unajua kwa nini alijisikia hivi? Alikutana na mtu ambaye moyo wake umeumbwa kwa ajili ya yeye. Yeye ndiye hasa mtu sahihi, na lazima utakutana naye tu. Tulielezana kwenye vipindi vilivyopita vipi unamtambua mtu huyu. Hapa sio sehemu yake, tulishaelezana. Rudi kwenye vipindi vilivyopita utaona. Na tulielezana pia wakati mwingine haya mambo huendana na nyota. Na kuna mtu mmoja aliomba sana tuzungumze. Nilisema leo tutazungumza juu ya nyota. Japo mimi sio mtaalamu wa nyota, lakini ilinibidi nisome kidogo. Penda kujifunza kwenye vitu unavyovisikia au unavyoviona. Jifunze, tafuta vitabu, wataalamu, jifunze kupata uhalisia wa kile ambacho unasikia au kukiona. Sasa leo pia tutaitazama kazi ya nyota hapa. Na kwa nini nyota kwa wale wanaoamini katika nyota. Wenye elimu ya nyota wanazungumza mengi sana. Wanasema ukienda tofauti na nyota yako kutoka kwenye mavazi, utaratibu wako, basi tarajia tabu nyingi katika huu ulimwengu. Mtaalamu mmoja wa nyota Shafii, mtaalamu huyu anasema nyota zimegawanyika, nyota zipo 12, na kati ya hizo nyota 12 pia zimegawanyika kwenye makundi makuu manne: kundi la moto, maji, upepo na udongo. Sasa wapi wanaendana? Mfano udongo, kila mtu anajua kwamba unahitaji maji ili kurutubisha au kuotesha vitu. Hivyo ni wazi kwamba nyota hizi zikikutana zitavutana katika mapenzi, na huwa ni balaa. Na tunaamini kwamba moto unahitaji upepo ili ukolee, unapepewa, unapulizwa. Si unaona hizi ni makundi manne. Angalia haya makundi jinsi yanavyoendana. Lakini hebu fikiri kwenye akili yako mwenyewe, nyota ya maji anaishi na mwenye nyota ya moto. Hapo utaona kabisa hapa ni mauzauza. Kuna mmoja ataishi kama mtumwa hapa na hakuna maendeleo, kwa sababu moto utazima tu. Moto maji unazima. Ndio maana mara moja nilikwambia kuna muoano. Hii ndio maana halisi ya mwanzoni kabisa nilipokuambia mapenzi haya ya huba yanaoana sana na nyota, kwa sababu huwa ni msukumo wa kiasili. Yani wakikutana kuna kama sumaku vile, sijui unanielewa. Tulizungumza kipindi cha kwanza kwamba hata hawajui mahusiano yao huwa wameanzisha kwa njia gani. Lakini na yote haya ambayo tumeyazungumza na kuyaongea, silaha kubwa ni tendo la ndoa kufanyika kwa ustadi. Kinyume chake, hata kama ni huyu wa huba atakuwa yupo tu, kwa sababu ndio mvutano wa sumaku upo. Anakonda, anateseka, na huoni mtu anaishi naye na fedha, ni mtu makini, lakini anateseka kwa sababu hapati lile tendo katika uhalisia wake. Lakini hawezi kuondoka japo moyo wake unaumia. Na nilikwambia ni kwa vile msukumo wao wa kiasili unamfanya mihemko yake itulie, lakini anakosa kitu. Kwa hiyo ni mihemko ya kiasili inamfanya atulie. Kwa hiyo kuna jambo la msingi la kuanza kujifuatilia pia wakati unaanzisha haya mahusiano kabla ya yote. Nadhani kama umefuatilia toka mwanzo basi kuna jambo umejifunza.
Alhamisi ijayo tutakuwa pia katika mada mpya katika kipindi hiki. Baki na sisi, endelea pia kutufuatilia. Kumbuka kila tulichosema ni kwa mujibu wa jarida hili la Simulizi. Kama una maono yako tofauti, basi please comment, like, share na ndugu na jamaa ili tupate mfafanuo tofauti. Nini tumekuandalia kwa ajili ya Alhamisi ijayo? Utashangaa kwamba kipindi hiki kimekuwa kifupi kwa sababu ya mdadavuo wenyewe wa mapenzi huwa hauna mdadavuo mkubwa. Uko wazi, kila mtu anaelewa. Kwa hiyo tulitaka tukamilishe kwenye ile sera yetu ambayo tulianza nayo toka episode ya kwanza, ya pili, ya tatu na hii ni ya nne, na tumekamilisha hivyo. Sasa asanteni sana. Share links, hakikisha una likes. Wiki ijayo usikose Alhamis kwenye chumba cha tatu, na tutakuwa tuna jambo jipya kabisa ambalo litakufurahisha kabisa. Na sasa tutaanza kugusa jinsia kwa jinsia. Sijui tutaanza na kina mama, tutaanza na kina dada, au tutaanza na sisi kina baba, kwa namna moja au nyingine. Usikose kuendelea kubaki na sisi. Asante sana.